So lakini sasa kipindi kile mimi na mahasira yangu yani sijali wala nini.
Ukawa muelewa, unaona mtu vipi?
Sielewi, yani mimi bado na mume wangu, yani kwa nini kanifanyia hivi? Yani si angeniambia.
Hivi ni nyimbo gani kwanza?
Number 1.
Maana namba 1 ilikuwa ni ya kwako?
Tunafanya kama siasa. Naambia Vanessa akiachia, naambia umeua, naambia Vanessa, nikamwambia naachia kazi. Ai jiji nasubiri nione. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye yani pia alikuwa ana support sana kazi zangu. Ile video tulioifanya ni video ambayo imenigharimu milioni 500. Kiukweli akati na shoot kuna upepo
Siku nyingine nzuri kabisa, Mwenyezi Mungu ana bless, au sio? Big shout out kwa wote ambao tayari wamekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, na kwa wewe ambaye tayari umekwisha kutufollow pia page zetu za Facebook, Instagram na Twitter, Mungu akubless sana, au sio? Kama ambavyo unaelewa, tupo kwa ajili ya kuletea story zote ambazo zinahusiana na mastaa wa Bongo na hata ambao sio wa Bongo, au sio? Bwana, leo tumepata nafasi ya kukutana na Dayna Nyange. Tutapiga naye story nyingi sana, ukimya wake alikuwa wapi na kwa nini ameamua kurudi mwaka huu 2020. Dayna Nyange, mambo vipi?
poa poa, naambia.
Safi.
Yep.
Umependeza sana.
Asante.
Naona umevaa meno. Hao meno ni ya dhahabu ni nini?
Mimi nitakuwa si smile sasa hivi.
Okay.
Oh yeah, ni adhabu.
Umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Ulikuwa kimya kwa takriban mwaka mzima. What happened? Nini ilikuwa tatizo?
Nilikuwa sipo Bongo, nafikiri hiyo ni sababu kubwa nyingine. Yeah, nilikuwa sipo Bongo kwa kuna vitu nafanya nje na labda kwa sababu nilikaa kwa muda mrefu, hiyo pia ni sababu nyingine ya kuwa kimya.
Hiyo vitu ambavyo ulikuwa ukivifanya nje vilikuwa vinahusiana na muziki au ni vipi?
Yeah, vilikuwa vinahusiana na maisha kwa ujumla, muziki na baadhi nilikuwa ni private kidogo. Yeah.
Private, familia, shemeji.
Shaanza ni mwanzo kabisa.
Mapema.
Mapema.
Okay, Dayna umekokeka vitu vyako private sana, umekuwa msiri sana, familia tunaona unawaposti watoto, baba hatumuoni, unaogopa kuibiwa au ni nini?
Siogopi kuibiwa. Siwezi kusema naogopa kuibiwa kiukweli. Kwa sababu hata sisi tunaibaga wa watu. Wanasema kwamba mara nyingi unakuwa kwenye mtu, unaweza kuwa na mtu kwenye mahusiano. Ndio maana no, in short wanasema naweza kusema hata sisi tunaiba watu kwa sababu ukiona umependwa jua kuna mjinga katendwa, na ukiona umetendwa jua kuna mjanja kapendwa. Kwa hiyo kuiba ni kawaida tu, lakini inategemea na uibaji wenyewe. Labda mlikuwa kwenye situation sio nzuri nzuri, una stress sana, akatokea mtu akamaanisha akakupenda ukawa naye, lakini tayari umemtoa kwa mtu. So namaanisha hivyo, simaanishi kwenda kuiba mtu. Tafadhali.
Hiyo inamaanisha tayari umeshamuiba na ushamweka ndani huyo mtu wa mtu.
Na mimi kaniiba. Na mimi kaniiba, tumeibana.
Walikubali kuibiwa.
Sasa kama muibaji anakuja na njia nzuri anakuiba vizuri. Unajua kuna mwizi mpaka unamuita kabisa kaka jambazi, niibe, nimekubali.
Okay, hivi Dan, nimeona ukiwa unawaposti watoto wako mara nyingi sana, natamani kujua una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja. Mtoto mmoja wa kike, ila mara nyingi nafikiri watu nilikuwa nawachanganya kwa sababu walikuwa wanaona watoto wawili na wapost. Mmoja ni mtoto wa dadangu. Yeah.
Hivi bado unawasiliana na Dax?
Yeah, nawasiliana naye mshikaji wangu na nimetoka kuonana naye juzi nafikiri. Yeah.
Bwana, hizi safari za Marekani bwana, wambea wanasema kuwa kuna mzungu kule na nini ambaye anarekebisha kila kitu, ambaye anamgharamia Dayna Nyange na familia yake.
Kheri. Kheri. Hakuna mtu asiyetaka kugharamiwa, hakuna mtu asiyetaka kutunzwa, na hakuna mtu asiyetaka kuwa na mtu ambaye anamtekea. So iwe kheri. Sijibu linatosha kabisa hilo.
Ni kweli kuwa kuna mzungu ambaye anarekebisha mambo yote?
Kheri.
Sisi tunaita danga.
Kheri.
Danga lipo.
Inshallah.
Linahudumia kila kitu.
Kwani danga maana yake nini?
Heli.
Kheri. Keli.
Okay. Watu wengi wamejiuliza, tukibakia huku kwenye story za kwenda nchi za nje kusafiri na nini. Hivi karibuni corona ili take over kama ambavyo naelewa na wasanii mko mfanyi shows. Sasa washikaji wakawa wanauliza huyu Dayna anawezaje kumanage kusafiri nchi mbalimbali na wakati afanyi shows? Unamaanisha kuwa huyu Kheri ndio ambaye anahudumia mzigo ni vipi?
Kwa hiyo heri ishakuwa ni jina. Kwanza kipindi cha corona mimi sijasafiri kwa sababu mipaka imefungwa, nitaenda wapi? Yaani kusafiri, unasafiri unaenda jikoni, kutoka jikoni unaenda bedroom, unaenda living room, yaani unazunguka ndani tu. Ukisafiri sana, yani safari ya nje ya nchi ni umefungua geti umerudi, umeenda kufanya shopping umerudi. Kwa hiyo shopping, kwa hiyo nani kipindi cha corona sikuwa nimetoka, ila hapa katikati nilitoka. Na kuhusu safari ni maisha yako vile mwenyewe unavyoyataka yawe.
Kwa sababu sio kwamba tukutani na connection ambazo zinaweza tukatufanya vitu vingine vikaenda tofauti na muziki, ila ni vile jinsi connection zako unavyozitumia. Na wakati mwingine unasafiri kikazi, huu muziki labda unaitwa kwenye Afrima nje Marekani, unaenda unafanya kazi yako unarudi. Kwa hiyo hivyo ndio, hakuna kitu kikubwa special sana. Na saa nyingine labda kama unakuta mimi nilikaa Marekani muda mrefu sana, na nilivyorudi nikawa nimekutana na mtoto wangu alikuwa amemaliza la saba, nikamuuliza, nilimpromise kwamba nilimwambia chagua vitu vitatu ambavyo unataka. Akaniambia ukifanya vizuri kwenye mtihani wako wa la saba unataka kitu gani mimi nikufanyie? Chagua kana unataka sherehe kubwa, unataka nikununulie kitu gani, unataka kusafiri nje. Yani nilimwambia hivyo. Yeye akaniambia mimi mama nataka kusafiri nje. Basi nikamwambia chagua sehemu unayotaka, akanichagulia. So ndio maana naona nimerudi kutoka US sijakaa kama wiki mbili, ikabidi nitimize ile ahadi ya mtoto wangu kwa sababu nilishamwahidi na yeye yani ahadi yeye aliitimiza, ilikuwa zamu yangu, kwa hiyo nikasafiri. Baada ya hapo nimerudi corona, nipo nitaenda wapi?
Okay. Dayna, sasa hivi tupo studio, tuna imagine tuko studio kwa Master J pale na studio kuna studio namba 1, namba 2, namba 3. Studio namba 1 yuko Diamond Platnumz, studio namba 2 yuko Alikiba na studio namba 3 yuko Harmonize. Dayna Nyange ataingia studio namba ngapi kufanya collab?
Nitafanya kwa Chibu.
Chibu.
Chibu, yes.
Diamond Platnumz.
Yeah.
Kwa nini Diamond na sio Harmonize wala au Alikiba?
Diamond ni mtu ambaye tulikuwa tuna tofauti mimi na Diamond. Tulikuwa tuna tofauti zamani na tofauti zilitokana tu kwenye kutafuta. Lakini ni mtu ambaye mimi namjua sana. Sio namjua sana, tulishawahi kuwa karibu close, manager yake alikuwa manager wangu, tulikuwa tunaweza tukakaa tukaongea, lakini ile issue ilivyotokea kutokuelewana ndio ilikaaga kimya, ambapo inawezekana kama hata ile issue isingetokea ilikuwa tayari mimi ningekuwa hata tuna kazi naye, tuna vitu vingine vingi. Na kitu kingine nachopenda kuhusu Nasibu ni a pretend. Akuelewi, akuelewi. Anakukubali, anakukubali. So hiyo ni kitu ambayo naipenda kutoka kwake. Kwa hiyo hapo.
Natamani kujua kitu ambacho kilifanya msielewane kipindi hicho.
Ni zamani tulikuwa tuna ile issue ya nini? Ilikuwa ni kwenye nyimbo alitumia kazi yangu, nafikiri ilikuwa imeenda sana. Pia sitaki kuiongelea ongelea sana, ni kitu ambacho kilipita. Ni muda mrefu sana ya.
Alitumia kazi yako kimaanisha alirekodi kazi yako, alikopi au ni vipi?
Wewe.
Tuambie mambo yasha ndo tunatuambia sasa, tulikuwa hatujui.
Ilipita babu. Yani wewe peke yako ndo hujui. Ilipita.
Mimi sijui, ndo niambie sasa.
Ifanye tulikuwa tuna misunderstanding zilitokea mimi na yeye, kuna kazi ilikuwa imetokea kufanya lakini akawa ameitumia. Na haikuwa kwenye mazingira mazuri. Na ni mtu ambaye Nasibu anajua kabisa ni mtu ambaye mimi namkubali, namuelewa na namrespect. So mtu akikudisappoint, mtu ambaye unamkubali, huwaga inauma sana. So hiyo ni sababu ambayo ilitokea hivyo vitu vikatokea. Tofauti hata kudisappoint mtu ambaye umuelewi, yani unaweza kuona repeat, lakini mtu ambaye unamkubali, yani unaona huyu mwana huyu kama familia, alafu akafanya kitu fulani, huwa inauma sana. So hiyo ndio ilitokea, tukawa tumepishana, kwa tukawa tulikaa, mimi nilikaa na Nasibu miaka kama 4 siongee naye, hata tukikutana yani hamna hata salamu. Lakini ni mtu ambaye nakumbuka nilikuwa mimi nikitoka kwa meneja wangu before hapo nakutana na Diamond, tutapiga story, hey mambo yeye namuona, naona kabisa ni mtu ambaye nimemuona tokea alivyokuwa anakuwa njia zake. Kwa hiyo ni mtu ambaye hivyo. Na tumekuja kuongea, tuna muda tulienda Afrima, tulikuwa Marekani, tukakutana Marekani, ndo tulianza kuongea kule.
Na mlishaongea sasa kuhusu masuala ya kazi, kufanya kazi.
Nishawahi kuongea naye, sema alikuwa yuko nje. Nishawahi kuongea naye, kuna vitu tulikuwa kunatakiwa kuvifanya, lakini kuna mazingira alikuwepo ambayo ilikuwa bado mimi niaweke sawa ili tuone tunafanyaje. Ana noma, ni basi tu tulipishana.
Sio kwamba anakuvimbia sasa hivi.
Hawezi kunivimbia, hawezi kunisizani, ananivimbia.
Anaanzaje?
Ni kunivimbia ni sasa kabinti kenye ka Dayna Nyange kenye ndo kama unaanzaje kumvimbia mtu kama jamani jamani, hapana. Alafu licha hivyo hata Diamond mwenyewe yani yeye mwenyewe anajua. Na mimi nishai kukaa na mtu wake wa karibu alishawahi kuongea akawa ananiambia ni yani tena kipindi hicho tulikuwa bado hatuongea, akaniambia da, yani kwenye industry ukija kupata maana kwa mtu aliongea ukija kupata dem kama vile Dayna Nyange afu anapata management vizuri, wamsupport ya vizuri, yani anavyojituma hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna mtu alishawahi kunipaga hivyo na akaniambia umeona hivi, akawa na chat chat akaniambia. So lakini sasa kipindi kile mimi na mahasira yangu yani sijali wala nini.
Ukawa muelewa, unaona mtu vipi?
Sielewi, yani mimi bado na mume wangu, yani kwa nini kanifanyia hivi? Yani si angeniambia hivi.
Hivi ni nyimbo gani kwanza?
Number 1.
My Number One ilikuwa ni ya kwako?
Alitumia, yani it's a long story bana, mimi nimechoka kuiongelea.
Kidogo tu, unajua wambea wanapendaga vitu kama hivyo.
Utaenda utaitranslate, mimi nimechoka.
Okay, kwanza nikupe hongera kwa nyimbo yako, nimepata nafasi ya kuisikiliza mashairi, Homa. Kwanza kwa nini Homa? Shemeji anakupa sana homa, anakutesa.
Amna, mimi napenda hii nyimbo kwanza hii nyimbo sijaandika mimi. Kuja nikae vizuri. Sijaandika mimi, sio kwamba naumizwa, sio kwamba nimeumizwa. Nyimbo sijaandika mimi, nyimbo nimeandikiwa. Kwa mimi nimevaa husika. Naweza kusema pia kitu kingine, mimi napenda sana kuimba nyimbo za kulia. Yaani sijui kwa nini ni nyimbo ambazo nikifanya kwa sababu nafikiri na zinakughani kule Uarabiki, kwa hiyo nyimbo za kuumizwa umizwa, yani nyimbo za kusikilizika ni nyimbo ambazo napenda sana kufanya. Kwa hata mtu alionitumia ni mdogo wangu alivyonitumia tu nyimbo Dynamic akaniambia kuna nyimbo hivi hivi na hivi, ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Na ni mara ya kwanza mimi sijawahi kuandikiwa nyimbo. Lakini nikasema okay, let me acha nifanye. Na kuna watu pia walinichora akaniambia Dayna, sasa hivi ukitaka kufanya kazi, najua wewe mbishi, najua unajikubali, unajiamini, lakini sasa hivi wape watu kazi wakufanyie ili upate kitu tofauti na akili yako. Yeah.
Okay, natamani kujua apart from muziki ni kitu gani kingine unakifanya? Biashara gani nje ya muziki unaifanya?
Na vitu kadhaa vidogo vidogo kiukweli. Si vizuri kuviweka weka hivi wazi, lakini na vitu ambavyo vinaingiza 200 200, yani unakuwa hauna mziki lakini bado una uwezo wa kusurvive.
Diana, umekuwa ukiupa gap muziki, ukitoa ngoma unatulia baada ya mwaka muda fulani. Hii inamaanisha kuwa unajiamini sana, hauogopi kuovertakiwa na wasanii ambao wanakuja.
Mimi nachoweza kusema hakuna mtu ambaye anaweza kutokea sehemu yoyote akaja kuwa Dayna. Yaani Dayna atabaki kuwa Dayna tu. Hakuna, anaweza kutokea msanii mwingine wa kike akawa mzuri akafanya vizuri, lakini hawezi kuwa Dayna hata siku moja. Kwa hiyo mimi nafikiri hofu inaletwa na kuto kujiamini mara nyingi. Kwa hiyo ukiwa unajiamini huwezi kuhofia, na inategemea unafanya vitu gani kipindi ambavyo unakuwa kimya. So kwa mimi kama nakuwa na options zangu zingine kwamba nimefanya mziki huu lakini kuna hiki na hiki nikikifanya kitanipa matunda zaidi kwa kipindi hichi, no, na focus kwenye kile kingine huku natulia. Haina maana kwamba sipendi mziki au siko serious kwenye mziki, lakini kila kitu anasema tunafanya kwa kiasi. Ukiwekeza unawekeza kwa kiasi, ukiupa muda unaupa muda kwa kiasi, alafu una calculate kwamba je, hii iko hivi na hivi na hivi. In short, just I have plan B kwenye maisha yangu.
Haujawahi kufikiria kuwa, kwa sababu kuna wasichana wengi sasa hivi wanafanya muziki, kuna wakina Amber Lulu, kuna wakina V Money, V Money hivi karibuni amesema ameacha muziki, tuachane naye, tutapiga naye story baadaye. Kuna wakina Zuchu wanakuja kwa kasi sana, ni watoto wa kike hao. Hauoni kuwa ile nafasi ambayo ulikuwa nayo ya kupush muziki wako kwa kasi ungeweza kufika mbali, kwa sababu watoto wanakuja kwa kasi sana? Haujahofia?
Siwezi kuhofia isipokuwa nafurahia, kwa sababu kwenye game tunahitaji, kwenye industry tunahitaji watoto wa kike wengi sana. Yaani tunahitaji watoto kike wengi ambao wanaweza kutusaidia, wanaweza kutufanya na sisi tukaanza kushindana hata na wakaka. Lakini kwenye industry watoto wa kike tuko wachache sana, kwa sababu ndio hizo uoga, changamoto na kuhofia. Lakini unapoona mtoto wa kike anaibuka na anakuja anafanya vizuri, unafurahia. Kwa hiyo mimi I'm happy kuona wanakuja na natamani waendelee kuja zaidi. Yaani bado tuna nafasi nzuri. Hatufikii hata robo ya wakaka wanaofanya muziki.
Tumemwona Nandy akifanya vizuri. Tunaona sasa hivi aliweza kuandaa tamasha lake la Nandy Festival kama sikosei. Haujawahi kufika level zile labda kutamani kufananishwa na Nandy au kutamani kufika speed au kwenda level sawa na Nandy?
Siwezi kufananishwa wala siwezi kutamani kufananishwa mimi na mtu yeyote. Kwa sababu kila mtu ana mazuri yake, lakini labda ana mapungufu yake. Na kwa mimi siwezi kujicompare na mtu yoyote. Kwa yeye kufanya hicho kitu, unajua kila mtu anakuwa na dream. Inawezekana yeye alikuwa na ndoto ya kuwa afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi na akavifanikisha, ambacho ni kitu kizuri sana na ni uthubutu mzuri sana. Lakini mimi nina malengo yangu na ndoto zangu ambazo mimi nazipigania pia. Yeah.
Kwa hiyo Diana hataki kuwa compared na msanii wote wa kike.
No, hata kama hautaki watu watakufananisha, lakini siwezi kuwish kwamba mimi ni compare, kwa sababu Nandy ni kama ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu, ni bado ni rafiki yangu, ni mtu ambaye anafanya vizuri kwa kipindi hichi, kitu ambacho pia nafurahi kuona hivyo, lakini siwezi yani yeah.
Nakuelewa.
Nashukuru.
Okay. Recently stories zimekuwa nyingi kuhusiana na Vanessa Mdee. Hivi karibuni Vanessa alitangaza kuachana na muziki. Nataka nije kwako sasa, ukiwa kama mtoto wa kike, ukiwa kama ni mwanamke mwenzio yule. Ili swala umelipokeaje kwanza?
Mimi sijafurahishwa naye kuacha mziki kiukweli.
Nimehuzunishwa na hata nilivyosikia story yake na Vanessa mimi ni mshikaji wangu, tunaongea sana. Tokea broadcast yake ya kwanza ameifanya ile ya nafikiri hii ni season 3. Lakini watu wengine waelewa, wanaona ambao wafuatilia wanaweza kuhisi kama ni ya kwanza, lakini kuna 1, kuna 2, hii ni 3. 1 niliisikiliza, siku concentrate sana, niliipenda lakini sikuwa kama ya pili nikaisikiliza nika concentrate sana, nikawa nimemtumia advice, nikawa namwambia nimeipenda, natamani ungeifanya hivi na hivi na hivi, ingekuwa hivi na hivi na hivi. Akafurahi akaniambia sawa, atalifanyia kazi. Kwa hiyo yani in short ni mshikaji ambaye tunaongeaga, tunashauriana vitu vingi sana. Lakini kwenye hii ya tatu, yani alinisurprise kiasi kwamba mimi mwenyewe niliishiwa nguvu hata kumfuata DM tena kumwambia au kumtumia message WhatsApp kumwambia bana hivi, yani niliishiwa tu nguvu. Na nafikiri nilipost tu nikaandika na maswali mengi yasiyo na majibu. Kwa sababu gani? Vanessa ni mwanamuziki mzuri sana. Amejitahidi sana kujibrand sana East Africa, West Africa, yani ni mwanamuziki mkubwa ambaye watu wengi wanamwangalia, na hata ulikuwa ukifanya kazi kuna some people, kuna baadhi ya watu, hata watu wa media walikuwaga wanatengenezea mazingira ya kunicompare mimi na Vanessa, nikifanya kazi nikiachia hivi. Kwa hiyo na sisi hicho kitu kwa tunafanya kama siasa. Naambia Vanessa akiachia, naambia umeua, naambia Vanessa, nikamwambia naachia kazi. Ai jiji nasubiri nione. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye yani pia alikuwa ana support sana kazi zangu. Kwa kweli ni mtu ambaye alikuwa ana support sana pia kazi zangu. Kwa hiyo kuja kuona kwa upande mwingine kwamba hivi vitu alivyokuwa anavifanya vyote, nguvu yote aliyokuwa anaweka, ukubwa wote aliokuwa nao, lakini inside she was, anakwambia kwa sababu kuna ile voice anakwambia she was doing a lot, lakini inside she was dying kwa sababu alikuwa ana invest sana. Yani I just nimesikiliza ile nini imeniumiza, yani nikawa naona wow, yani sijui, lakini I wish kwamba achukue muda wake, achukue muda wake. Hatujui kitu gani Mungu kaandaa kwa ajili yake, lakini I wish achukue muda wake akae sawa, akirecover, akiona sasa time, kama akiona anaweza kurudi, nafasi yake bado ipo. Hakuna mtu ambaye anaweza kumreplace na ataangalia sehemu gani alikuwa anakosea, kwa sababu the things nani, vitu ambavyo alikuwa anavisema vikubwa ni kwamba alikuwa anajibrand, yani kila siku akiamka kichwani kwake anachowaza ni kujibrand. Kwa hiyo hiyo inakuwa inasababisha kwamba akawa yuko affected, hata hawezi kuenjoy matunda ya muziki. Na muda wote anasema she was work like, anasema like alikuwa anajituma kama robot, na which is true. Kwamba mnamfuatilia Vanessa tulikuwa tunajua leo yuko huku, leo yuko huku, yani kaja siku mbili leo yuko huku. Hata ukimuita Vanessa kwa kuna kitu fulani anafanya, yani yuko hivi, da nimekuja tu na masaa kama mawili natakiwa nisafiri. Kwa hiyo she was like hivyo. Lakini ile nguvu yake asiache ikapotea bure. Naamini kuna namna ambayo anaweza kuifanya, labda akaitengenezea mazingira mengine mazuri. Yeah.
Okay, issue ya kutumikishwa kama roboti ambavyo alisema Vanessa, umchongo nataka nikuulize pia, umesha kutumikishwa kwa kiasi hicho na kutokulipwa pesa ambayo haukuistahili labda kwa kazi kubwa ambayo uliifanya?
Maybe sijaisikia vizuri ile interview. Mimi nilichosikia, I'm not sure kama alisema anatumikishwa au alikuwa anajituma. Yaani alikuwa anafanya kazi kama robot. Ndio kitu alichoniambia. Ikiwa kwamba kwenye kuhakikisha kazi zake zinaenda, kwenye kujibrand, kuhakikisha anafika sehemu fulani, kuhakikisha ashuki. Kwa hiyo she was working so hard kuhakikisha yani hapati ule muda wake wa yeye kama yeye. Hicho ndio kitu ambacho mimi nilisikia, kwa sababu nilisikia ile nini ya kwanza yote. So hiyo ni the way ambavyo yeye alikuwa anataka tu kazi yake iwe. Lakini kwa upande wangu mimi na limit. Mimi na limit katika kila kitu. Kwenye maisha ya kawaida, kwenye maisha yangu binafsi, kwenye maisha ya kazi, huwa na limit kwamba I'll try my best kufanya moja, mbili, tatu. Nikifikia stage hii, sio kwamba na give up, kwa sababu ukifocus sana kwenye kitu, no, in short, ukifanya kitu 100% kwamba hiki natakiwa kiende, kuna wakati sisi binadamu kwamba kinaweza ukafanya kitu kikaenda au kisiende, lakini wewe ukiweka kwenye mind yako kwamba kiende na kisipoenda vile unavyotaka unakuwa disappoint, na ukiforce sana unaweza kujikuta unafikia hata hatua mbaya. So mimi binafsi Haijawahi kunisumbua na limit. Ndio maana kuna wakati Dayna upo kimya, niko kimya, chill. Chill kwanza. Acha kwanza.
Okay, unadhani V-Money hakujiwekea limit kwenye masuala ya muziki? Alikuwa ameweka nguvu kubwa sana 100% kwenye kupush muziki wake, ndio maana haya ambayo yanatokea sasa hivi yamemtokea, kujiingiza kwenye ulevi, sijui kuwa na depression na vitu kama hivyo.
Yaani kitu alichokuwa anakifanya hakikuwa kibaya. Vanessa alikuwa anaupenda sana mziki, kila mtu anapenda mziki, na alikuwa anauamini sana, kwa alitumia akili yake, nguvu yake, muda wake, kwa sababu alikuwa na target zake hicho. Lakini kibinadamu tu labda naweza kusema kwamba ni kila kitu kina mipango yake. Kina mipango au Mungu naye ana mipango yake. Kwa hiyo akawa anatumia nguvu nyingi, akili nyingi na muda mwingi, lakini akawa hafikii ile sehemu anayoitaka au afiki apate mafanikio yale ambayo anahisi anastahili kuyapata. Na alikuwa anakuambia kabisa kuna muda kwamba sio kwamba alikuwa afanyi show. Atafanya show analipwa. Akilipwa hiyo show labda just let's say amelipwa milioni 6. Ana makeup artist, ana mtu saa nyingine wa kucha, ana watu sijui management, alikuwa na crew kama ya watu 7, ana dancers, ana everything ambayo akisafiri nao costs za kuwa juu yake, atawavalisha nini? Ukipiga mahesabu kwa unajikuta invest anayoenda kuiweka katika ile show anayoipata ni kubwa kuliko hela atakayoipata. Na she was doing hiyo kwa muda wa miaka, sio kwamba miezi 6. So mimi nikimsikiliza namuelewa. Na namuelewa kwa sababu naamini kabisa kama ingefikia wakati ambao Mungu alikuwa anaona sahihi akabutua, angebutua, yani angefika mbali sana, kwa sababu anasema ukiwekeza 100 utavuna 100. Umeona? Japo ukiwekeza, yani ukiwekeza 100 utavuna 100, utapata matunda zaidi. Lakini ukiwekeza 100 pia ukiwa umepotea kwenye disappoint, ndo kama imetokea kwa upande wake, amekuwa very disappoint. So mimi naelewa na sitaki kuongea sana, lakini nampenda na namuombea awe poa.
Ni kweli kuwa game la muziki wa Bongo Flava si salama kwa kwenu nyinyi watoto wa kike?
Sidhani usalama sio tu game la Bongo Flava, fame. Yaani kuwa famous inahitaji uwe na akili sana ili uweze kujimanage, uweze kujicontrol. Usipokuwa na hivyo vitu inaweza kukupelekea kuwa mtu wa ajabu, yani ukaishi maisha ambayo sio yako. Kwa sababu unapomuongelea Dayna ni tofauti na unapomuongelea Aisha. Japo kuna wakati namforce Aisha, namforce Dayna awe Aisha. Na wakati mwingine unataka kumforce wewe Aisha awe Dayna. Kwa sababu mimi lakini kuna watu wengine wanataka akishakuwa Dayna yeye aishi maisha kama Dayna, yani tuishi maisha kwenye kideo. Hiyo ndo inakuwa mbaya saa nyingine. Kwa sisi kwa watoto wa kike tunakutana na watu wengi, changamoto nyingi, tunarubunika, na kwa sababu tunataka kuishi maisha kama ya Dayna, Dayna na gharama. Dayna anatakiwa aishi maisha fulani, akitoka pale aseme yule Dayna, lakini Aisha ni kadada fulani tu, kanaweza kapiga dira lake, kapita Kariakoo, kaenda kutafuta madira mengine matatu, kakaweka, kakaenda kakafanya mambo yake mengi mengi. Ila sasa Dayna anatakiwa pale ni anapiga simu, sikiliza, nataka zile nguo, lakini hebu mpigie mtu fulani umwambie. Yani hata huyo mtu namba yake ninayo, lakini siodi mimi, nampigia mtu fulani afu mtu fulani. Yani najaribu kukupa mifano fulani ambayo tu midogo midogo. So uwe smart, usipokuwa smart yani fame achana nayo. Piga tu maisha yako nyingine, kuwa tu mwana wa kitaa, kama una biashara zako ishi, utaishi maisha mazuri sana.
Audhani kuwa kile ambacho alikiongea Vanessa Mdee kitakuwa kimewa discourage wasichana ambao wanataka kuingia kwenye tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava?
Atakaye kuwa yuko disappoint na kile alichokiongea atakuwa hana akili timamu. Unatakiwa kuwa mwelewa, ujifunze na ujue alikosea wapi na alifanikiwa wapi, ili wewe uweze kuendelea na safari yake. Kwa sababu alichokiongea si tu kwa faida yake, ni kwa faida ya wengine wengi. Na hii inawafanya kuna baadhi ya watu wengine pia, hata kama wewe ulikuwa unakwama ile kidogo, kwa sababu wengi wanaogopaga kusema ukweli wakiwa hata wanakwama. Sasa yeye kasema ukweli wote, na inawezekana imekuwa trending kwa sababu kasema ukweli ambao sio rahisi mtu mwingine aseme. Vanessa tunamjua sisi, sio Vanessa anamjua mimi. Sio Vanessa kusema yani I was so disappointed, nilikuwa hadi nilewe ndo niweze kulala. Nakumbuka kuna wakati yani unakaa unafikiria natoka na stress, nikifika huku nacheka naonekana niko vizuri, lakini inside sijui nini nini. Si Vanessa tunamjua. Yaani Vanessa ukimweka kwenye screen tunamjua Vanessa ni mtu aina gani. Kwa hiyo akifikia paka anaongea hivyo, usipokuwa na akili unaweza ukasema ah, sasa kwa nini kaongea? Lakini mimi naona kasaidia wengi. Kawasaidia wengi, hata watoto wengine Ambao wanakimbia shule, wanataka kuingia kwenye muziki kwa kuona ni rahisi, wajue kwamba pia kuna changamoto. Kwa sababu Vanessa ni role model wa watu wengi. Kwa hiyo hata wale wengine walikuwa wanasema ah, mimi nataka kuwa Vanessa, yani Vanessa anavaa kila siku namuona na mawigi marefu marefu, anasafiri safiri, yani mimi nataka tu nianze kuimba niwe kama Vanessa. Lakini sasa hivi wataona oh, kumbe hata huku kuna ugumu, watajifunza. Kwa hiyo mtu ukitaka kuingia ujue kabisa kuna changamoto. Sometimes ukisema kuna changamoto watu hawaelewi. Lakini hii ya Vanessa itafanya watu waelewe. Yeah.
Ilishawahi kukujia changamoto yoyote ambayo ilikufanya labda ukatamani kuachana na muziki kabisa?
Sijawahi kupata changamoto serious ya kusema niachane na muziki, ila napitiaga viugumu fulani ambavyo vinanifanya nipumzike kwamba no, nahitaji refreshment, nahitaji kufanya plan B, hii plan A chill kwanza niendelee na hivi. Hiyo inanitokea mara, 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 mara kadhaa.
Imeshawahi kutokea ukaombwa rushwa ya ngono labda tangu umeanza muziki huu wa Bongo Flava?
Yeah, vinatokea ni kawaida, lakini mimi nishaongea na narudia. Kwa sababu hata wewe anayekuja kukuomba hiyo rushwa si kwamba anakuvuta shati. Atakuja atakwambia bana mimi, ataanza kama kukuapproach tu kama mtu mwingine, lakini wewe mwenyewe utaona kabisa huyu mkweli au sio mkweli, lengo lake ni kwa sababu tu anataka kitu fulani, au kwa sababu ameniona mimi na shida ya production au mimi na shida ya promotion, anataka kunitumia. So wewe unatakiwa kuwa na akili zako, unasema you need to be smart. Je, unamtaka huyo mtu kuwa naye? Kama humtaki humtaki, unamtaka humtaki, unamtaka humtaki. So huwezi kuja kukaa kwenye media eti yani mimi mtu fulani kanitokea, mimi mtoto wa kike nisipotokea itakuwa na tatizo. So ni kawaida, ila tu unabidi wawe wanaelewa kwamba mtu anapokuambia no iwe no, na tusiweke vikwazo kwamba eti kukunja kwamba yani mtoto mimi nimeongea naye na eti hivi kanikazia. No, kuna vitu vya kukubaliana na kuna vitu vingine vinatakiwa viende tu kama ambavyo vilivyo.
Hivi ni nini haswa kinapelekea wasanii wa kike kufake sana maisha yao? Kwa sababu kama ambavyo tunaona vitu vinatokea behind, ndio maana mna fake.
Kujibrand baba, nini kujibrand saa kujibrand. Maisha kwenye kideo matamu, yaani kila saa unaona kama yani huoni kikovu, kila saa umetembea hivi uko hivi. Yani in short ni maisha ya kwenye kideo.
Ni kitu gani ushawahi kufake ukasema da, iki washikaji wakinigundua hiki jao?
Kitu cha kufake ni niwe kufake kitu gani? Na mimi naye hadi nijitafute ndio ujue mimi naye. Yaani Morogoro nako ni wa Morogoro tu jamani, wa Morogoro nitaanza kujitahidi. Lakini kufake kwamba mimi sioni kwa sababu mimi sio mtu wa kujichanganya sana. Mimi sio mtu wa kufanya mapati mapati sijui sana. Maanake kuna watu wengine unakuta hawana lakini wanataka wafanye mapati. Mimi vitu vyangu kimya kimya. Mimi ninacho hujui sina hujui. Kwa hiyo ni mimi naishi vile ambavyo naona ni sahihi kwangu. Sitaki kuishi kwa kumfurahisha mtu. Na wengi wana fake, wanaona pata shida kwa sababu ya kuishi maisha ya kuwafurahisha watu. Kwa hiyo mimi siishi maisha ya kumfurahisha watu. Mimi nishakutana na vitu vingi. Dayna, yaani uko hapa, kwa nini hapa tusifanye hivi? Kuna mtu alikuja siku moja sehemu nilikuwa nakaa kwa rafiki yangu ananiambia, Dayna, nani hapa unajua unawaita wana siku tunafanya hivi, baba kitu tunafanya hivi hivi. Ni sawa, unaweza kufanya na washikaji lakini sie vitu vyangu. Yaani mimi hata sielewi, mimi sijui, yani mimi ni sio mtu wa kujichanganya changanya sana.
Yaani support ya kutosha, ndio maana wengine baadhi huwa wanakwambia njiani wanaacha kabisa mambo ya muziki.
Yeah, mimi naona ni sana watoto wasanii wa kike tuna kama kaunafiki fulani hivi, tuna kaunafiki. Siwezi kusema kwa upande wangu vibaya jamani, nashukuru. Mimi naweza kusema ni moja kati ya watoto wa kike ambao kila mmoja, sio wengi lakini 100% ni washikaji zangu na wananikubali. Na hiyo labda inawezekana kwa sababu ya lifestyle yangu ninavyoishi. Ni ngumu hata kwa mtoto wa kike kukaa kwenye interview akakwambia mimi namkubali mtu fulani. Lakini mimi nishapigwa simu sio moja ambaye kuna watu walishafanya interview kila akiulizwa anakuambia mimi namkubali mtu fulani. Sio kitu rahisi. Atakwambia aya, yani kumtaja mmoja lakini unakuta watoto wa kike wengi kwa mfano kama nani nani nani. Yani lakini tofauti na mtu aseme mimi namkubali sana Dayna. Kiukweli Dayna iko hivi, ni watu wachache. Na hata mimi nikiachia kazi zangu naona the way ambavyo wanasupport. Ila unafiki tu watoto wa kike tuna hicho kikitu automatically tu kipo ndani yetu. Sio kama unafiki, yani kuto kusaidiana kwenye kazi. Unakuta una mchongo huu huwezi kumpa mchongo mwenzio. Tofauti na watoto wa kiume wanapeana michongo, ndio maana wanatusua kila siku, wanamisha wanaenda wapi wapi wapi. Yeah.
Ni msanii gani wa kike ambaye ulitaka labda mchongo kwake lakini yeye akakuletea unafiki akakuzunguka akasema huu sio mwana, ukamkataa?
Siwezi mtaja.
Ila yupo. Mrefu? Mfupi?
Siwezi mtaja.
Tuambie tu mweupe sababu okay.
No, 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 no.
Simchonganishe na watu, sitaki.
Unamtaja, ujue lengo ni kujifunza na
Kujifunza, lakini haileti picha nzuri. I know, sio yani sio pigo zangu, siwezi mtaja. Unajua tu kabisa huyu hapa kweli hapa ulizingua, lakini it's okay. Ushajua. Yeah.